Asante sana mwanafamilia DTV Zone kwa kuendelea kuifuatilia DTV Zone Online, lakini pia kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingine nyingi za kimichezo ambazo sisi tunakuwa tunakuwekea hapa. Leo nataka tuangazie taarifa kutoka katika klabu ya Young Africans, ambapo ipo taarifa inasema afisa habari wa klabu hiyo Young Africans Ali Shaban Kamwe amewaonya mashabiki wa timu hiyo kuanza kushangilia ubingwa bado mapema, kwani ligi kuu soka Tanzania bara bado haijaisha, huku akisema kuwa kuna kibarua kigumu katika michezo mitatu iliyosalia. Yanga ambao wako kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wamebakiza mechi tatu za mwisho dhidi ya Namungo FC, Tanzania Prison na Dodoma Jiji FC. Mechi ya mwisho itachezwa katika uwanja wa KMC Complex pale jijini Dar es Salaam. Kamwe amesema mashabiki wanapaswa kuelewa kuwa licha ya timu kuonekana kuwa nafasi nzuri ya kutoa ubingwa, bado hawajafikia panapokusudia na wanahitaji umakini mkubwa. Kamwe amesema kuwa mechi hizi tatu ni ngumu sana, hata kama unaweza kuziangalia kwa jicho la kawaida na kuziona ni rahisi, ukweli ni kwamba kila mpinzani anapambana kuokoa alama tatu muhimu. Huu ni wakati ambao sisi tupo kwenye mapambano na tunapaswa kusimama imara zaidi na kutoacha kushangilia ama kusitisha kushangilia ubingwa, kwani bado mapema sana. Kamwe ameongeza kwa kusema kuwa kila hatua ni muhimu ya mashabiki wanatakiwa kuunga mkono timu yao kwa utulivu, huku wakitambua kuwa wapinzani wao wana nia kubwa ya kuwazuia wao kutwaa ubingwa. Kamwe amesema hii ni vita ya kweli, kila upande unataka ushindi, mikono mingi ipo kwa ajili ya kutuangusha, hivyo ni wakati muhimu na wa kuwa makini zaidi wanachama na mashabiki wa Young Africans, alisisitiza Ali Shaban Kamwe mara baada ya mchezo wao dhidi ya Fountain Gate. Katika hatua nyingine, Yanga inaelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchuano ya Kombe la Muungano itakayopigwa Aprili 23 na Aprili 25, ambapo wanatarajiwa kumenyana dhidi ya KVZ kutoka visiwani humo. Kamwe amesema maandalizi yapo kwa 100% na kila mchezaji ambaye atapata nafasi basi yupo vizuri kwa ajili ya kuitumikia timu hiyo kuweza kupata matokeo ambayo ni chanya. Asante sana kwa kuendelea kuchagua DTV Zone. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kupata taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante.